Wapo wanafunzi wawili, Evans Asiba, ambao kwa taarifa tulizonazo ni kwamba wameweza kutiwa mbaroni ile shule ya upili ya Hopewell kule Nakuru. Hasa sababu gani imeweza kufanya wanafunzi hao wawili kushukiwa kwamba wao ndio wameweza kutekeleza mauaji hayo? Evans.
Shukran sana Rashid Abdalla, ulivyosema tuko katika shule ya Hopewell, ambayo shule hii tuseme hata dakika chache zilizopita ilikuwa shule iliyokuwa na majonzi, wanafunzi wakishindwa kujidhibiti na kulia kila upande. Ile tu ni kufuatia kifo cha mwalimu wao aliyetajika kuwa mwalimu aliyekuwa na utu, mwalimu wa somo la fizikia na tarakilishi katika shule hii ya upili ambayo pia ni shule ya bweni na kutwa, wasichana wakiwa wale wa bweni na wavulana wakiwa wakutwa. Na moja kwa moja tu tunajiunga na msimamizi yule mmiliki wa shule hii aweze kutuambia hali halisi, hali ilivyo katika shule hii. Na tafadhali tu njoo tukazungumze na wewe ukatuambie kufikia sasa hali vipi, na wale waliotiwa mbaroni mbona pengine mkafikiria ni wao?
Kwanza kwa kabisa naitwa Vitalis Kahenda, mkurugenzi wa shule hii ya Hopewell, na tuna huzuni kabisa siku ya leo kwa kumpoteza mwalimu wetu mtiifu, ananyenyekea, amekuwa na sisi karibu miaka 5 sasa. Mauaji yake jana tunachukua ni ya kinyama kabisa. Ilifanyika jana, mpaka wa leo kuna washukiwa watatu ambao tayari wametiwa mbaroni Runda Police Station. Uchunguzi inaendelea, hiyo tumeachia polisi sasa.
Na hebu tuambie, tunajua kwamba miongoni mwa wale waliotiwa mbaroni ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule hii. Unafikiria ni lipi lililofikia hapo? Na inasemekana kwamba aliweza kunyang'anywa simu aliyokuwa shuleni kando na sheria za shule. Unafikiria inaweza kuwa sababu au vipi?
Yeah, kwa sasa hiyo ndio tunashuku kwa sababu simu hazikubaliwi shuleni. Kijana ni kama majirani, marafiki zake walimpatia simu na mwalimu kukuja kufanya ma inspection zake, kukagua kagua, akapata mwanafunzi na simu na akachukua. So inakaa huyu mwanafunzi ambaye ni sisi tulijulisha polisi, ni kama aliambia hao majirani ambao walimsaidia na simu, simu yake imechukuliwa na mwalimu fulani. Na kwa sababu anaishi hapa karibu shuleni, ni kila mtu anamjua.
Hebu tuambie kisa kilifanyika saa ngapi na iwapo mliweza kumpeleka hospitali mwalimu au alipoteza maisha papo hapo?
Mwalimu, kitu ilifanyika kitu saa 4 usiku. By saa 4 dakika 20 hivi tulikuwa tushaita daktari wa local doctor hapa, akamweka kwa gari akakimbizwa mpaka Provincial General Hospital ya Nakuru. Wakajaribu kumtibutibu, lakini haikuwezekana kwa sababu walipasua kichwa na hata ubongo ikatoka kidogo nje. So madaktari wakinipigia simu kitu saa 10 na saa 5 usiku alikuwa ameshaaga.
Hebu tuambie tabia za huyo mwanafunzi ambaye ametiwa mbaroni, ni mwanafunzi aina gani? Na pia tunajua kwamba mahali hapa kuliko shule kuna ile hali ya tuseme ile pombe nini, yale madawa. Ni vipi kaa usimamizi wa shule kama pengine lalamikia kwa ule vyombo vya usalama hapa?
Mwanafunzi siwezi sema amekuwa ni ana ujeuri ama nini. Ukiangalia faili yake hakuna mambo za ujeuri nyingi, eh? Lakini hii area yetu hapa shida kubwa kabisa ni mambo ya pombe, na si ati hatujawahi ambia authorities nini inafanyika hapa. Mwaka wa 2017 ilibidi tu suspend karibu wanafunzi watatu kwa muhula mzima, kwa sababu sasa walikuwa wanatumiwa kama conduits za drug selling na the neighboring communities. Hata mahali washukiwa wamechukuliwa, ni hapo tulishaonyesha mpaka na hawajawahi respond kwa njia mzuri. Ndio kwa sababu hizi vitu zinaendelea, ndio kwa sababu tumefika mahali tumefika sasa. Mahali sasa tuko na kilio. Yeah.
Mwenda zake mwalimu, tuambie alikuwa hulka aina gani na pengine kifamilia ni mtu aina gani na miaka pia?
Mwalimu ni 32 years old, eh? Mtu mzuri kabisa, nimesema mnyenyekevu kabisa.
Hata huwezi sikia kipaza sauti sijui anagombana na wanafunzi. Ni kwa sababu mkikuja hapa asubuhi mlipata wanafunzi wamelia, wamelala kila mahali. Kila mtu alikuwa anampenda. Na ndio sasa juzi amepeleka mtoto wake wa kwanza baby class. Juzi tu 3 years old. Sasa ameacha familia nyingine changa ambayo sasa inaenda kuwa ni changamoto kubwa sana. Yeah.
Rashid, vile ulivyosikia, huyo ni mmiliki wa shule hii akijulikana Vitalis Kahenda akisema tu hali ilivyo na pengine yale yaliyotokea, ndipo mwalimu akakumbana na mauti yake. Na kufikia sasa tumeweza tu kuangalia angalia kila pande, tukaweza kukusanya taarifa zetu ambazo tutamjuza mtazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Na kabla tu pengine nirudishe kwako ni kwamba pia leo usiku wa kuamkia leo kuna mwanaume wa miaka 38 pia ametiwa mbaroni kwa baada ya kusemekana kwamba aliweza kumnajisi mtoto wa miaka 6, na sasa hivi mtoto huyo anapokea matibabu katika hospitali kuu ya Nairobi Women's hapa Nakuru, na huyo mshukiwa akiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Rongai, ambapo tumeweza kuzungumza na yule kamanda wa polisi katika jimbo ndogo la Rongai, Japhet Kioko, akithibitisha hayo na kusema kwamba mshukiwa bado yuko korokoroni uchunguzi ukikamilika ili sheria kamili aweze kukumbana nayo. Kutoka jimbo la Nakuru kwako studio, langu jina Evans Asiba.